Shosti! Tusemezane. Ugumu gani unaupata kurekodi shosti? Kukaa mbele ya kamera na kufikiria kitu gani nachotaka kukiongea, kukiangalia na kukirudia baada ya kurekodi, kujikosoa, baadaye kukaa na kuiangalia kama ninachowaletea ni kitu sahihi, kwa sababu vingi ninaongea my thought, experience za watu wengine kupitia mimi na kadhalika. So the hard part of Shosti is thinking and recording and delivery. Vyote ni vigumu. Sijui kama niko kwenye engo sahihi sometimes, lakini naamini kuna kitu ambacho watu wanajifunza kila ninapoongea kitu. Sio kwa sababu ninajua sana vitu, hapana. Sio kwa sababu nina experience kubwa kuliko wanaoniangalia, hapana. Ni kwa sababu nimeamua kuongea na marafiki zangu kwa pamoja, haijalishi jinsia. Yes, Shosti inakuwa ina sound so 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 for girls inavyoonekana kwa sababu ya title. Lakini Shosti kwangu mimi ni marafiki. Yes, Shosti ni rafiki wa kike kwenye Kiswahili sahihi, lakini nilikuwa ninawaita marafiki zangu tuongee nao. Na Shosti kwangu ni kwamba ninaongea na marafiki zangu kuhusu general knowledge ya vitu vingine tu vya kawaida tunavyokutana navyo, specifically maisha yetu ya kila siku. Nina share na watu ninachokijua. Hata nisichokijua pia muda mwingine ninauliza kama sijui, ninawaambia kwamba oya hichi sikijui. Lakini kumekuwa na mwitikio chanya so far ambao unanifanya niendelee kurecord over and over again. Lakini sio rahisi pia kwangu. Sio kwamba demand ni kubwa, hapana. Kwamba demand ni kubwa sana ninashindwa kumudu, hapana. Lakini coming up with the things ambazo you guys will wataniangalia, watasikiliza, watashare, watajifunza. Sijui lini ita stop, lakini naamini itaendelea. Naamini I'll get inspired every day, every day, every day. Kwamba nina record video 20 ili kupata video moja. Muda mwingine it's one take video. Muda mwingine unapata video ya dakika 4 na unatamani ingekuwa ya dakika 2 sometimes. Lakini nguvu ni kutokana na watu wanavyo respond, kutokana na watu wanavyosikiliza. Hata kama they don't comment, hata kama they don't share, hata kama they don't do anything, they don't subscribe or anything, hawafanyi chochote, lakini as long as they get 30 seconds za kunisikiliza na kujifunza kitu out of it, it's very, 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 it's very, yani I can say it's very good for me, au inanipa motisha wa kufanya zaidi. Japo ninatamani kujua watu wanataka kujifunza nini kutoka kwangu zaidi. Japo pia ni vigumu kufikia kila mtu anachotaka kujifunza. Ninajaribu kuongea kuhusu malezi, najaribu kuhusu kuongea pesa, kuongea kuhusu nini, tunajaribu kuchambana, wengine wanasema na wachamba jamani. Muda mwingine nikimwangalia huyu ambaye anaitwa Shosti, siamini hata kama ni mimi. Japo watu wengi hawajui kama siamini kama ni mimi. Nikiangalia nikipost, I always go back and look at it like, oh yeah, leo Shosti amesemaje, you know? Ah, huyu Shosti anaongea sana, you know? Ah, huyu Shosti hapa amejitafuta. Though watu wengine labda hawaoni hivyo. Lakini I'm so happy. At least wazo nililokuwa nalo tokea 2022, 21 limekuwa matured na liko saizi 2024, limeanza 23 naenda 24. Kwa hiyo I'm so so happy, very happy for it. And sometimes I feel proud of myself, how far it's become for now. Yeah, I'm so happy, I'm so proud sometimes. Sometimes inaniogopesha pia kibinadamu, lakini I did it. I didn't do it for myself, I did it for somebody else. Akiona nayo inspired kufanya, ajifunze, ajitathmini, aone kinawezekana.
So happy, I'm so happy. At least you always watch me, at least you comment, at least you share, at least you don't do anything as long as you hear this voice. I'm so happy kwamba message yangu imefanya delivery kwako, sio kwako tu, na kwa mtu mwingine na mwingine na mwingine. Kwa sababu what I always believe is like the knowledge, if you have the knowledge, nobody gonna take it from you. Unaweza usiitumie mwaka huu, mwaka ujao, mwaka unaofuata, lakini ukaja kutumia kwa kumwambia mtu imsaidie mtu mwingine. That's the powerful of knowledge.